Kuna watu ambao wana magonjwa ambayo hayaonekani, wengine wana magonjwa yasiyoisha.
Some have endless sicknesses.
UTI sugu.
Chronic UTI.
Utafikiri unataka kuanzisha kiwanda cha Azuma.
As if they want to start their own factory.
Magonjwa yasiyokuacha.
Sicknesses which are never healed.
Wanakuingiza mwili mzima, wanakuvua na nguo zote, wanasema aingie mzima mzima huko ndani.
They strip you naked and you are put there.
Wanaangalia kila kitu.
They take all the tests.
Wanasema hatujaona ugonjwa wowote.
They say, we have seen no disease.
Laana ya magonjwa.
That is a curse of sicknesses.
Lakini kuna laana nyingine ya magonjwa sugu.
Another one is the curse of chronic diseases.
Yanasema hatumwachii huyu.
This, we can't leave him.
Anywe maji mengi tupo, ale matunda mengi tupo,
Yeah. Eat more fruits, we are there.
alale mapema tupo, alale saa ngapi tupo.
Let him sleep early, we are there. Let him sleep on so and so time, we are there.
Laana ya magonjwa, magonjwa yasiyoonekana.
The curse of sicknesses. The unseen sicknesses.
Magonjwa namba 2 yasiyoisha,
Second, these are endless sicknesses.
hayaishi.
They are not ending.
Na magonjwa yasiyoponyeka,
And those incurable sicknesses, they are not cured.
hayaponyeki. Yaani umeshatibu UTI mpaka umechoka,
You have treated until you are tired.
umeshatibu kitu fulani mpaka umechoka.
You have treated something and you are tired.
Magonjwa yanayosababisha kama alama ya laana.
The sicknesses which are a mark of curse.
Bado sijakwambia kuna yale magonjwa mengine yanangoja ukishika hela.
There are those sicknesses.
Baada ya mshahara kifua kinaanza tena.
After you get money, now the coughing begin.
Lakini kuna ingine, hii ni hatari zaidi.
But another one is very dangerous.
Magonjwa yanayotibiwa kwa bahati mbaya.
These are sicknesses which are achieved by accident.
Yaani inamaanisha nini? Unaenda hospitalini, wanakupima, wanasema una malaria, wanakupa dawa za malaria, hazifanyi kazi.
You go to hospital, they diagnose you, they say you have malaria. They give you a dose, but it's not working.
Warudi kupima tena, wanasema ulikuwa na typhoid sio malaria.
They come
Unaenda hospitalini, wanakupima, wanasema hii ni kansa, wanakuanzishia mionzi.
you go to hospital, they test you. They say, this is cancer. You start some, after some time, they say that was not cancer.
Baada ya muda wanasema tumejaribu kuangalia haikuwa kansa. Wengine wanakufa namna hiyo.
So
Laana za magonjwa yanatibiwa katika njia isiyo sahihi.
that is what you call,
Huyo mtu anachomwa sindano ya vidonda vya tumbo
some was taking the injection for ulcers.
wakati kilichokuwa kinamtesa ni malaria.
Well, the problem was malaria.
Madaktari mko huku na mnagundua wengine wanakufa kabisa for wrong treatment.
Medical doctors are here, and sometimes you see people dying.
Na inakuwa ni bahati mbaya. Haya, hata daktari mwenyewe anajishangaa, anasema sijui imekueje.
Sometimes this happened accidentally. Even the doctors will say, I don't know how it came to pass.
Mmoja niliona amefanyia operation wakaacha viwembe tumboni.
Someone was operated and they forgot some razors in the stomach.
Mysteriously viwembe vinabaki ndani ya tumbo. Hujaona mwingine wanasahau mkasi ndani ya tumbo.
Sometimes they forget some scissors.
Anarudiwa kuchanwa tena.
So you are being incised again.
Wanachana wakimaliza wanakuja kumwambia tena tulikosea.
After they finish it, they say, we were wrong.
Kuna kitu hatukuweka vizuri. Hii inaitwa laana ya magonjwa.
This is called a curse of sicknesses.
Bwana aikomeshe katika jina la Yesu.
Amen.